Allahumma salli ala sayyidina wa ala ali sayyidina Muhammad adada khalqi wa rida nafsi wa zina amdada kalma dawam fi asmana kalamat fi salam wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika tumekusanyika hapa kwa kusoma Dalailul Khairat ambao ni kitabu kilokusanya swala za Mtume zilizokuwa tofauti tofauti, za watu tofauti tofauti, za mawali tofauti tofauti, za wanazuoni, za maswahaba, zake mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tuko katika siku tukufu ambayo ni siku ya Juma, tuko katika mwezi mtukufu, tuko katika masiku matukufu, tuko katika wakati mtukufu. Na Dalailul Khairat ni kama tunavyoeleza kila wiki, tueleza fadhila za kumswalia Mtume na faida ya kumswalia Mtume. Wakati mmoja, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokea wanafiki wawili wakienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Rasulullah, tumekuja kukushtaki kwa kuwa fulani ametukua ngamia wangu. Bwana mmoja mnafiki alikwenda kwa Mtume akamwambia Rasulullah, kuna sahaba wako amechukua ngamia wangu. Mtume akamuita ule sahaba, na ule sahaba alikuwa na ngamia, akamwambia wewe umechukua ngamia huyu? Akamwambia la, sikuchukui mimi, sikuchukua. Hapa alaminu ala almudai walbayinatu albayinatu ala almudai walyaminu ala man ankara. Ule akasema mimi sikuchukua. Akamwambia na wewe toa shahidi wako. Na mashahidi. Ule mnafiki akazengea wanafiki wawili, akasema hawa ndio mashahidi zangu. Akawaleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kwa Mtume, Mtume akauliza, nyinyi je, huyu ngamia amba huyu mnafiki? Wale akamwambia nyinyi mashahidi na ushahidi. Mtume akamwambia sahaba, shahidi yako nani? Akamwambia ngamia wangu sina shahidi. Mtume akamwambia basi wewe sahaba, yaonesha ngamia umemchukua wewe, si wako, ni wa huyo. Kwa hivyo sasa sahaba utahukumiwa ukatwe mkono. Ukatwe mkono. Sahaba kama ule akamwambia sallallahu, wajua sharia, sariq wa sariqat faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala. Yani mtu akiiba mkateni mkono wake wa kulia, ukiiba wakatwa hapo. Kwa hiyo sahaba utakatwa mkono wewe. Sahaba akamwambia sallallahu, kabla hujanikata na kuomba kitu kimoja. Omba nini? Naomba umuulize huyu ngamia wa nani? Mtume akashtuka, ngamia muulize, ngamia atasema nini? Baadaye akaanza kucheka kana sasa ngamia atazungumza. Basi Mtume lakini alikuwa na imani, alikuwa na yakini, akazungumza, akamuuliza yule ngamia, liman ya hadha? Mtume akamzungumzia ngamia, akamwambia wewe ni wa nani wewe ngamia? Na kwa sababu kwa katwa hana shahidi make, lakini hana shahidi. Wewe ngamia wa nani? Ule ngamia akaambia mimi ni huyu sahaba. Ngamia akatamka, fikiria. Na akata Mtume alikuwa akizungumza na ngamia kwa hadithi zilizokuwa sahihi. Mtume alikuwa akizungumza na wanyama, akizungumza na paa, akizungumza na ndege, akizungumza na farasi, akizungumza na punda, akizungumza na ngamia. Mtume akizungumza na miti, yote kada Mtume akizungumza na wanyama kote. Ngamia mara kadhaa ngamia kwa kuzungumza na Mtume. Kule ngamia akasema mimi wa huyu sahaba. Basi Mtume, bale wanafiki ni warongo, walikuwa wale mboko, lakini najua mnafiki wapigwe mboko, atapigwa kiyama huko. Ule muumini ndio upigwa mboko. Hata wale waliomsingizia Sayyidatuna Aisha ule uzinifu, wanafiki wote hakupigwa hata mmoja kuna tena. Lakini hao masahaba kina Hassan bin Thabit walikula mboko, kina Mistah walikula mboko, yani wa masahaba wakala mboko. Lakini wale walikuwa wanafiki wa kuchapa mboko, sababu atachapa huko. Kama wewe Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ukamgilia mke wako wewe, basi waambiwa utafunga miezi miwili ya kufuatana. Umemgilia mke wako halali. Lakini ukizini, hakuna.
Ufungi miezi miwili. Ukizini ufungi, ukimbilia mke wako ala kinyume ya. Kwa sababu wewe ule wewe ukifunga miezi miwili ufutiwe. Ukizini uende ukale moto. Kwa hivyo wengine zile mboko zao atakula motoni huko. Basi na huyo akawachwa wale wanafiki. Mtume akamuuliza sahaba, wewe huyu ngamia hangelizungumza, hangeliongea, ila wewe una jambo la kheri walifanya. Wafanya jambo gani wewe? Sahaba akamwambia, mimi nimeweka uradi kila siku silali mpaka nikuswalie mara 100. Mpaka nikuswalie kila siku. Na kisa hicho kiko katika kitabu cha Al-Mujarrabat. Al-Mujarrabat ni kitabu cha dua zilizojaribiwa na zikawa. Kuna kitabu cha nini? Al-Mujarrabat cha mwanachuoni mkubwa. Kwa akasema mimi nakuswalia mara 100. Mtume akamwambia, hiyo swala yako ndio ilikuokoa. Hiyo swala yako ndio ilikuokoa. Maana Mtume amesema man salla alayya fil yawm mi'ata marra qadha Allahu lahu mi'ata haja. Man salla alayya fi, yani ukiswalia mimi mara 100 kwa siku, Mungu atakidhia haja zako 100. Ukimswalia Mtume mara 100 utakidhiwa haja zako 100. Mtume akasemaje? 30 mina liduniyahu wa 70 mina li akhirati. Haja zako 100, 30 za duniani na 70 za akhira. Wewe ukimswalia mara 100 utakidhiwa haja 100, 30 duniani, 70 ni akhira. Kwa nini duniani kaa kidogo na akhira zikawa nyingi? Kwa sababu akhira ndio kubwa. Wala al-akhiratu khairu laka, ni bora.
Alula.
Wal akhiratu khairun wa abqa. Wewe ukisikia katika Qur'an, ukisikia kitu cha khairu ujue ni mara 10. Kila ukisikia khairu ujue ni 10. Inna anzalnahu fi lailatul qadr madraka ma lailatul qadr khairun, mara 10 elfu shahr. Ukisikia khairu basi ujue ni mara 10 yake. Kwa akhira ni bora mara 10 kushinda dunia. Wala akhiratu khairun ni bora mara wa abqa, tena na sibaki, ukwambia baki au abqa na yenye kubakia zaidi, sio tafdhili, yani tabakia. Kwa akhira ni mara 10 ya duniani. Sasa kule kwenye mara 10 na kule ambao kama ni kwa maisha kwa milele kwa kubakia ndio kwa haja 70. Huku duniani kul matao dunia qalil, dunia ni kitu kidogo, dunia ni kitu kidogo. Kwa hivyo haja zake ni kidogo 30. Hizo 30 ni kidogo, lakini hakuna mtu yoyote aweza kuwa na haja 30, hakuna. Hapa tukawapa karatasi tuwafanyie mtihani, tukawapa karatasi kalamu, kila mtu aandike haja zake au mambo anayotaka atuandikie hapa. Hakuna atakaye kufikisha 10 na bado 20 hujamaliza. Bado ngapi? 20, 10 hujafikisha. Haya, tumekupa karatasi, wewe utatuandikia, utaandikaje? Utasema kitu cha kwanza ataka nini? Wataka nini? Haya. Ustadh Umar ataka pesa. Abasi ataka elimu. Haya, mbili hiyo. Mwingine. Haya, hiyo mbili, bado tuko mbili. Mwingine. Si bado sio riski. Haya, umri mrefu 3. Mke 4. Mke 4. Twende. Afia sia 5. Twende bado 5. Kwish. Watoto 6. Watoto 6. Bado 4. Nini? Hayo ya akhira yataka duniani sasa. Hata pepo ya duniani, pepo duniani. Haya, kwish. Angalia nyote mko hapa karibu 50, mmefika 6 tu. 6. Hata mmoja umechukua 10 10 nyinyi. Yaani kila sita kila mtu kwa Tisia tisia tu, angalia. Imekuwa kama keki sita sita Athmani. Kwa sasa nyinyi watu 50 haja zao ni 6. Bado ngapi katika 30? 24. Hamuna kitu. Hakuna. Zote zitakazozomba baada ya 6 zitaingia hapo hapo. Ukisema gari itaingia kwenye mali, ukisema nyumba kwenye mali, ukisema wanyama, kila kitu. Lakini 30 kisha kuna 70. 70 za wapi? 70 ni za kesho akhira. Na 24 bado hujazimaliza. Kwa hiyo maanisha kwa kuwa hakuna kitu kikubwa kama swala za Mtume. Al-Habib Abu Bakar Al-Adani, huyu ndio mufakiru Islami, asema ulimwengu hunu umeharibika sana. Asema ulimwengu umeharibika. Kwa nini? Asema vita, magonjwa, hakuna amani, dhiki za maisha, maradhi, hivi, yani matatizo mingi kila mahali. Watu watafuta amani hakuna, watu watafuta afia hakuna, watu watafuta riziki hakuna, watu watafuta elimu hakuna, hakuna chochote. Asema lakini zote ukitaka wewe upikane nazo zote, na pia ufike daraja za wale ambao kwamba walofika, wale mabwana wakubwa, mawalii, wanazuoni, mashekhe, ukitaka uwe kama wao, basi fanya wingi kumswalia Mtume. Asema ukisha kumswalia Mtume, basi wewe ushapata amani duniani na akhira, ushapata salama duniani na akhira, ushapata afia duniani na akhira, ushatengekewa na mambo yako ya duniani na akhira. Mambo yako yote, mambo yote yote hayatengei isipokuwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio yule mmoja akana swala yake akita salatul munjia, as-salatul munjia, swala yenye kuokoa, swala yenye kuokoa, akisema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwali. Mwenyezi Mungu mswalie Mtume swala ambayo kwamba utatuokoa sisi min jamil ahwal wal afat, yani vituko, afa, balaa, maradhi, shida, umaskini. Tunjina biha, utatuokoa kwa swala min jamil ahwal, watakdhi lana biha jamii alhaja, utakidhia haja zetu zote kwa swala Mtume. Watutahira biha min jamii sayiat, na utatutahirisha, utasafisha kutokana na makosa yote na madhambi yote. Watarfauna biha indaka la darajat, na utatuinua kwa hiyo swala, utapata daraja kubwa, utajali mawali, wachaji Mungu, wenye daraja peponi. Utarfauna biha indaka ala, sio darajat, ala darajat, juu la daraja. Kisha nini? Ne? Watuballighuna biha aqsa alghayat min jamil khairat fil hayat wa ba'd. Watuballighuna, utatufikisha biha kwa hiyo aqsa alghayat, yani mwisho wa mwisho. Aqsa ni mbali wa mwisho. Aqsa alghayat min jamil khairat, khairi zote, jamii ni nyingi na khairat yote, fil hayat wa ba'd, yani utatufikisha haja zote mwisho za duniani na za akhira. Watuballighuna biha watuballighuna biha min jamil khairati fil hayat wa ba'da mawala sabita sema kathira. Hii ndio salatul munjia. Nyingine sema ni al-Imam As-Sayyid Ahmad Ar-Rifai, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwal wal afat wa taqdi lana biha jami' al hajat wa tutahhirna biha min jami' sayyiat wa tarfa'na biha indaka ala darajat wa tuballighna biha sal ghayat min jami' al khairat fil hayat wa ba'da al mamat wa ala alihi wa sahbihi tasliman kathira. Hii ndio munjia, munjia ukuokoa kila mahali. Hii ni swala ilikuwa akipenda sana mzee wangu al-Imam al-Hadir Said Muhammad Sheikh Said al-Bidh. Ustadh Muhammad alikuwa akipenda sana, akisema ni mujarabi, na yeye alikuwa akisoma mara 10,000, akisoma mara 10,000 swala hii. Al-Habib Sheikh Saidi alikuwa akipenda Allahumma salli ala nuri anwar wa sirri al-asrar wa tiryaqi al-akhyar wa miftahi babi al-asar Sayyidina Muhammad al-Mukhtar wa ali athar wa sahbihi khair adada imla adada imla wa iftar. Sheikh Said akipenda hiyo. Ustadh Muhammad akipenda Allahumma salli samad salatan tunjina biha jamil ahwal wal alfat wa taqdi lana biha jamil hajat wa tu'am jamil sayat wa tarfa'una biha indaka darajat wa tuballighna biha salaqat min jamil khairat fil hayat wa ba'da al mamat wa ala tasma katini hukuwa. Wanazuoni wanasema ikiwa wewe utoe 10,000 basi ondosha 0 moja, soma 1000. Ukiwa na haja yote soma 1000. Hata wakati mmoja kuna watu walikuwa wanasafiri baharini, bahari ikaja kichefuka, boti ile jahazi atakuzama meli maji. Basi mmoja katika watu wema pale alipata na usingizi ghafla. Akipata na usingizi ghafla akaja akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwona mna dhiki, akamwambia sallallahu, jahazi takuzama baharini shekhe, takufa sote, taliwa na mapapa. Mtume akasema someni salatul munjia, someni salatul munjia mara 1000. Mkisoma basi jamaa akiamka akamwambia jamaa tusomeni salatul munjia. Jamaa kaanza Allahumma salli ala sayyidina salatan tunjina min jami'il ahwal wal fat wa taqdi. Maki ahwali ndio hizo, afati ndio hizo, zituko ndio hizo, balaa ndio hizo. Wa taqdi bijafai, tuokoe. Watamja bisayat, tufutie madhambi yetu. Watarfa bi darajat, tubaligna wasalat min jamil khairat fi hayat wa wa tasma kathira. Waliposoma hiyo basi hata kufikisha 1000 walifikisha 500 tu, bahari ikatulia, ikawa shwari, wakafika salama salimi. Kwa hiyo pia duniani uko katika bahari, sote tuogelea hapa duniani. Inna laka fi nahari sabhan sabhan sabhan, nini? Kuogelea, kuogelea tu. Kuna wengine ogelea madukani, kuna wengine ogelea baharini, Wengine ogelea madrasa, si ni masoma, wengine ogelea mashamba huko, wengine ogelea maskuli huko, wengine ogelea maofisini, wengine ogelea katika mabajaji, katika mapikipiki, katika mapakapaka, wengine ogelea Wengine ogelea kila sampuli. Lakini tukitaka tusalimike na bahari zote, alaina bikathrati salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume. Kwa hii ndio faida ya kikao cha kheri. Mpaka hapa tutakoma, na kwa kuwa wiki ijao tutakuwa katika siku ya Arafa, kwamba ni siku ya dua. Tutakuwa na kikao chetu hapa hapa, lakini kitakuwa ni kikao cha dua ya Arafa, kwa sababu siku ya Juma inayokuja ndio siku ya Arafa na ndio siku ya kufunga, ndio siku ya kufunga. Kwa hiyo wenye wanafunzi, siku ya Juma inayokuja itabidi mfunge, itabidi mfunge, mjue jiko alitowashwa utasha magharibi huko. Kwa hiyo mtafunga na taswali Juma, baada ya asri tutakuja hapa tatabaruku na burda na tatabaruku na dua ya Arafa, dua ya Arafa ambayo kwamba tutasoma Imam Ali Habshi na dua ambayo kwamba inasomwa siku ya Arafa. Kwa kila mtu atakuwa na haja zake, na kimaliza inshallah mambo yatakuwa mazuri. Kwa inshallah Juma ijao tamkia na somo. Semeni inshallah. Sikia tu hii somo. Atamka na saumu na tutakuja hapa tasoma Yasini na Burda na dua ya Arafa kwa kujiombea sisi na kuombea mahujaji na kuombea nchi zetu hizi za East Africa na viongozi wetu na kuombea marais wetu na kuombea serikali zetu na kuombea masabki yetu na kuombea markazi yetu ya Sheikh Abubakar bin Salim taiombea, na kuombea wale wafadhili wetu wanaotusaidia na kuombea wale ambao waliotuomba tuombe dua na wenyeji wetu na wapenzi wetu na marafiki zetu. Kwa juma ijayo inshallah takuwa na kikao cha Yasini na Burda na dua ya Arafa. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqina wa faqi alana wa qarabati lana fi dinina ma lil qutri untha wa dhakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan fi'lan karama wazwa kulla alalan daima la atqiya ulama na'dha bil khair wa nufa kulla shar. Rabbana waslina kulla shur.
وآخرها بالرضا منك اليوم، واقض عنا ربنا كل دون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر سورة أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تخشى المصطفى من إلى الأخ دعانا والوفا بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحاب المصابيح الغرف. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا من خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.